Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala rasulihi wa nabiyihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna khayral kalami kalamullahi azza wa jalla wa khayral huda huda nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwa, tunakaribia kukamilisha al-ashru al-awwal min hadha ash-shahr al-karim, shahri Ramadan al-mubarak. Masiku yamekatika na tunakaribia kumaliza kumi la kwanza. Mada yetu ya leo insha Allah, kama tulivyoona, ni biashara ya mu'min katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tijaratul mu'min ma'a rabbih azza wa jal fi shahri Ramadhana. Sasa kabla hatujaingia katika hii biashara moja kwa moja, nataka tueleze kwamba al-ghaflatu aduwwul mu'mini fi kulli zamanin wa makan. Ghafla ni adui ya mu'min, ni adui wa mu'min kila zama na kila mahala. Ghafla, kughafilika. Mu'min anafanya bidii asiingie katika tamko linaloitwa al-ghafla. Na ghafla maana yake ni kughafilika, kusahau, kupitikiwa, kutojijua mara nyingine. Hiyo ndio inaitwa ghafla, na ni adui mkubwa wa mu'min. Leo katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi ambao mu'min anafanya biashara na Allah tabaraka wa taala, sheitani amefungwa kama tunavyosikia katika hadith, lakini ghafla bado ipo. Ndipo unamuona mu'min kwaswaliwa, yeye ni Muislamu, asikia iqama, asikia takbiratul ihram, lakini bado yuko katika ghafla, anaendelea kuangalia simu na kuangalia TikTok na kuangalia uchafu mwingine kama huo. Na huku msikitini twasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbirat ambazo tatadhammanu adhamata Allahi azza wa jalla, zimefungamana na kutaja utukufu wa Allah tabaraka wa taala, lakini huyo Muislamu amepatwa na jambo linaloitwa ghafla. Kwa hivyo alghaflatu aduwul mu'min, kughafilika ni adui ya mu'min. Qur'ani imetutajia ghafla katika sehemu tofauti tofauti, kwamba tuweni sisi makini Waislamu, tusije tukaghafilika tukapitwa na fadhail, tukapitwa na khairat, tukapitwa na ajr na thawab, kwa sababu tuko katika ghafla. Ghafla ya kwanza ambayo Qur'ani imesajili katika maisha yetu sisi Waislamu ni alghaflatu an ayati llahi azza wa jalla, ni Muislamu kughafilika, binadamu akaghafilika, bal mu'min saa nyingine pamoja na daraja kubwa aliyonayo akaghafilika na aya za Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi tunamlenga huyu mu'min kwa sababu katika saum na mwezi wa Ramadhan yeye ndiye aliyeambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu as-siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kwa hivyo tunamlenga mu'min, mimi na wewe na mwingine ambao tumesikia mwito wa Allah tabaraka wa taala, wa kutiba alaykumus siyam rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu birabbikum fa amanna. Huyo ndio mu'min. Sasa huyu mu'min Allah tabaraka wa taala mwambia katika Qur'an, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ta'tihim min ayatin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun khasiyatan lahiyatan qulubuhum. Mwanzo wa sura hii ambayo ni sura adhim katika suwar al-Quran, Allah tabaraka wa taala anataja ghafla ya kwanza. Anasema iktaraba linnasi hisabuhum, hisabu na malipo na siku ya kiyama, siku kubwa imekaribia kwa watu, lakini wahum fi ghaflatin muridhun, bado watu wako katika ghafla, watu wamejisahau, watu ni kama hawajielewi, ili hali kiyama kimekaribia. Ma Allah tabaraka wa taala asema ma yatihim min ayatin min rabbihim muhdathin, hawajiwi na aya za Allah tabaraka wa taala ukisomewa aya zikishuka ni mpya mbele ya masahaba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo Qur'ani ishakamilika, hakuna tena aya ambazo ni mpya kuja, lakini twasoma katika Qur'an, twasikiliza Qur'ani ikisomwa, bali katika tafsiri twasikia mashekhe na maduat watu hufasiria ile Qur'an mpaka ukaona kana kwamba hii aya ni mpya. Hii aya kumbe mimi naipita nadhania kwamba mambo ya kawaida, kwamba ni mambo ambayo nayajua, kumbe sijui hii aya kwa uzito utakaotafsiriwa katika msikiti au katika vyombo hivi vya habari. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema watu wanaghafilika na aya zake. Aya za Allah tabaraka wa taala zinasomwa, lakini watu hawazingatii. Na hilo tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya wanasomewa, mbona mumeghafilika? Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Mbona nyinyi mnaghafilika na aya za Allah tabaraka wa taala? Na neno aya katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala nau'in, ni sambili mbili. Aya maana ya kwanza ni ayatun kauniya, aya inaonyesha ukubwa wa maumbile ya Allah tabaraka wa taala, kama tunavyosikia katika hii sura Al-Ghashiya, afala yandhuruna ila al-ibil, watu waangalie ngamia waone alivyoumbwa, maajabu alionayo. Wenye kusoma elimu ya wanyama mpaka leo kwa kukiri wao wenyewe wanasema ngamia bado kuna siri zingine hatujui mambo fulani katika maumbile na tabia na ndani ya ngamia, mambo mengine hatujayajua yako vipi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ataka tuzingatie al-ibil. Allah tabaraka wa taala ataka tuzingatie as-samaa, hii bingu ambayo kila siku kila mmoja yuiangalia akitembea bingu iko juu yake. Tunatakiwa sisi tuwe ni wenye kuzingatia aya kaunia. Allah tabaraka wa taala mpaka sisi wenyewe tunatakiwa tujiangalie ni aya, wa fi anfusikum afala tubsirun, nyinyi wenyewe hamujioni, hamujiangalii mkazingatia mwaka jana ulikuwa vipi na mwaka huu uko vipi. Ulikuwa una uwezo wa kusoma Qur'ani wewe usiku baada ya Isha au baada ya Tarawih. Siku hizi huwezi, macho yako usiku husomi Qur'an, huwezi kusoma Qur'an hata ukavaa na miwani ikawashwa na taa. Kuna wengine zima taa ndio nitaona. Utaona vipi wewe mwenyewe huoni macho, kisha ukazima taa itakuwaje? Ni katika kujaribu jaribu na kubambanya bambanya na kushaliki shaliki, kuna mengine hayaendi. Sasa aya hizi zinaitwa ayatun kaunia, maumbile ya Allah, bingu, ardhi, bahari, Jua, mwezi, nyota, hizo zinaitwa ayat kaunia. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lil-layli la tasjudu lil-qamari wala lishamsi wala lilqamari la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Shamaliza upande wa kwanza wa aya. Upande wa pili wa aya ni aya sharia, aya za kisheria. Aya sharia sio vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala ameumba, ni aya zile zinazozungumzia sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kama hivi sasa, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Aya hii inakuwekea sheria kwamba ufunge mwezi wa Ramadhan. Ya ayyuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika ardhi vitu ambavyo ni halali na vitu ambavyo ni vizuri. Hiyo ni aya sharia. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, hiyo ni aya sharia, aya zinazoweka sheria. Kwa hivyo katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatul aya taati ala maanayain, mara nyingi ikija inakuja katika maana mbili, ima aya sharia au aya kaunia. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba watu aya kila siku twaziona aya sharia twasomewa, twaona aya kaunia kila kukicha, lakini wahum fi ghafla, bado watu tumeghafilika na waumini wameghafilika. Aya nyingine ambayo ni muhimu sana kwa sasa hivi katika binadamu kughafilika ni aya ya Allah tabaraka wa taala inayomwambia kwamba aangalie bahari. Na sisi tuseme hivi kwa sababu tuko karibu na nini? Tuko karibu na bahari. Takuja mbele inshallah maajabu yake ni vipi na mbona sisi tughafilika. Kwa hivyo ghafla ya kwanza katika Qur'an ni al-ghaflatu an ayati llah. Ghafla ya pili ambayo Qur'ani imeeleza al-ghaflatu anil akhirah wal inkibabu bidunya, ni Muislamu aghafilike na akhira lakini apige dunia makamama. Dunia anaiendea mbio, dunia inamfanya yeye akacheka ikiwa amefaulu, dunia inamfanya yeye akalia akiwa amepata hasara, akafurahi au akahuzunika, dunia. Lakini akhira hawezi kulia wala hawezi kufurahia. Sasa yeye ameghafilika na akhira, lakini ameishika dunia. Hii ni ghafla ya pili ambayo Muislamu ataka iangalie vile vile Qur'ani imeisajili. Allah tabaraka wa taala anatuambia wa huwa asdaqul qailin ya'lamuna dhahiran minal hayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allahu akbar. Hawa watu wanaokupinga wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ambao hawajakubali kushika sheria sawa sawa, ya'lamuna dhahiran minal hayati dunya, wao wanajua dhahir ya mambo ya uhai wa dunia. Mambo ya dunia huwapati, mambo ya dunia hawashindwi, mambo ya dunia wako mbele. Ya'lamun, Allah anathibitisha kwamba wanajua, wanajua, si kwamba hawajui. Lakini wahum anil akhirati, ukija upande wa pili, upande wa akhira, hum ghafiluna, ameghafilika kabisa. Akhira hata hawajui kwaendelea nini. Maneno haya ya Allah tabaraka wa taala yahitaji sharh, yahitaji tafsiri kubwa. Sisi wenyewe twajijua namna tulivyo. Leo Waislamu wangapi, ndugu zangu Waislamu, kila ikisomwa Qur'an, hata aya ambazo ni rahisi Muislamu kuzifahamu bimujarrad tilawati al-Qur'an, yatakikana Muislamu wa kawaida au anajua tafsiri yake, lakini huyo Muislamu hawezi kujua Qur'an yasema nini. Lakini njoo, welcome, uje katika mambo ya dunia, akisikia English very genius, In English, French pia yuwajua, Kijerumani jamani pia yuwajua, Kiswahili yuwajua, lugha ya mama huijua, lakini Kiarabu naye ni Muislamu, wala hatusemi Kiarabu, na usijue Kiarabu kwa kujulikana Kiarabu, lakini hii Qur'an ambayo wataka uishi nayo jamani, kweli kabisa. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna billah wa bil yawmil akhir, namna hiyo sio, wayuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii mpaka pia uambiwe alladhina yu'minuna bilghaib. Wajua maana ya alladhina yu'minuna bilghaib? Wale wenye kuamini ghaib. Wayuqimuna sala pia hujui, uambiwe yuqimuna sala maana yake wasimamisha swala. Wa mimma razaknahum, na pia uambiwe na vile tulivyowaruzuku. Tafsiri ya Qur'ani iko katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, watakiwa wewe Muislamu mu'min ulioteremshiwa kitabu hiki ni lazima uwe waijua, si msomi, si shekhe, si mwanachuoni, lakini watakiwa ujue, lianna tafsira ala arba'ati anwa. Sampuli ya kwanza katika tafsir, wanazuoni kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine wanasema tafsirun ya'lamuhu al-awam, tafsiri ambayo watu wa kawaida wanayajua. Maadamu ni Muislamu anasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, anajua tafsiri hayo maneno ni maana yake ni nini. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Hiyo pia huijui. Sasa hii tafsiri la yu'dhar jahlu, ikiwa mtu atakuwa haijui hana udhuru, hana excuse mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tafsiri ya pili ni tafsirun ya'lamuhu ulama, ni tafsiri ambayo wanaojua sasa ni wale waliotoka katika awamu, wamejifundisha, wamesoma, wameelimika, ndiyo wanaojua tafsiri hii maana yake ni nini. Mwenye kujua Kiarabu cha kawaida na aya sahali za kawaida hawezi kuijua tafsiri hii. Mfano ni aya ya Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara. Allah tabaraka wa taala anasema, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi laraufur rahim. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah tabaraka wa taala liyudhi'a, ni mwenye kupoteza imanakum, imani zenu. Lakini tafsiri sio imanakum manake ni imani zenu. Imanakum manake salatakum, swala zenu. Kwa sababu hii aya imeshuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika mji wa Madina na kaanza kuswali takriban miezi 16 anaelekea Baitul Maqdis. Kisha Allah tabaraka wa taala baadaye akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, kuanzia sasa elekeza uso wako Masjidil Harami Makka. Tahwilul kibla, kugeuzwa kibla ikapatikaniwa. Ilipopatikaniwa, Waislamu wengine wakawa na shaka, sasa zile swala tulizoswali tukiangalia kule, kama hiki ndio kibla cha sawa, je, zile swala za kule zimeswihi? Tutapata thawabu na malipo ya swala zile za miezi 16? Allah tabaraka wa taala akawaambia, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum ay salatakum. Sasa tafsiri hiyo mtu wa kawaida hawezi kujua mpaka yule mwenye kupekua pekua na mwenye kusoma soma madarasa kiasi fulani, si ngumu, lakini yeye ndiye atakayejua. Sasa hiyo ni tafsir inaitwa tafsirun ya'lamuhu ulama, tafsiri ambayo inajulikaniwa na ulama, haijulikaniwi na watu wa kawaida. Tafsiri ya tatu, tafsirun la ya'lamuhu illa ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, ni tafsiri ambayo hata maulama hawawezi kujua mpaka warudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa fassara hadhihi al-ayata al-karima, Mtume amefasiri vipi hii aya?
Usome ufike wapi bila kurudi kwa tafsiri ambayo imesajiliwa kwamba Mtume amefasiri hivi, huwezi kujua. Mfano wake katika Qur'an, Allah tabaraka wa taala asema lilladhina ahsanu alhusna waziyada. Ladhina ahsanu, wale ambao wamefanya mambo mema, wamesimama katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maamrisho na kukomeka na makatazo. Watakapoingia katika pepo, ndio hiyo husna. Pepo ndio husna. Watakapoingia ndani ya janna, watapata janna na watapata ziada, watapata aziada. Sasa ziada ni ipi? Wewe ushaingia peponi, neema za pepo, kuna na ziada tena? Ziada itakuwa ni ipi tena, rafiki yangu? Ziada ni ipi? Na umepewa matunda, umepewa nyama, umepewa mito ya asali, ya maziwa, mito ya maji, maji mazuri, kila aina ya vyakula na starehe, umepewa na hurulaini. Sasa lakini waambiwa hayo utapewa, alafu utapewa na ziada. Sasa ziada ni ipi? Ma hiya ziada? Ahsant. Sasa huyo ni katika wale waliotafuta Mtume alisema nini? An-nadharatu ila wajhi llahi alkarim, ni kuangalia katika uso wa Allah tabaraka wa taala, ambao ni uso mtukufu uliosifiwa na sifa ya Alkarim. Tunaisoma katika Qur'ani leo, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, lakini hatujaona wajhu rabbina, hatujaona uso wa Mola wetu. Siku ya Kiyama watu washaingia peponi, washapewa kila kitu, washaanza na chakula cha kwanza peponi. Chakula cha kwanza peponi ni kipi? Ukifika wapita na hurulain? Hapana bana, sio namna salala, hunwi maji anga, heka heka ya kisimamo, heka heka ya kiu, jua limesongeshwa ala kadri maili moja. Wewe ukiingia hurulaini kwa wapi? Hurulaini hapana, huruhusiwi, huruhusiwi, ingawa ni jambo umehalalishiwa, lakini chakula cha kwanza ambacho mu'min atakula ndani ya janna ni kabidil huti, ni ini la tewa, na aliyekuchagulia ni Allah tabaraka wa taala, na hakuna anayejua maslahi ya mja wake na raha yake ya mja wake isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ala ya'lamu wa huwa latiful khabir. Tupo? Kwa hivyo kujua waziada ni kuangalia uso wa Allah tabaraka wa taala. Ile ni tafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeitoa. Wengine katika masahaba wote walikuwa hawajui ziada ni nini, ndio akamuuliza ya Rasulullah, ma ziada? Pepo na neema zote zilizoko, sasa hiyo ziada itakuwa ni ipi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, an-nadharu ila wajhi llahi al-karim. Mfano ni siku ya Idi, ukaletewa chakula, meza ikawa sawasawa, au busati lako vizuri, kila aina. Wataka kusema bismillah, wasikia rafiki yako ambaye zaidi ya miaka 10 hamjaonana, huyu amesimama pale anatoka sijui kama ni Arabuni, kama ni ng'ambo, kama ni wapi. Utaendelea kuponda samaki na nini, au utakwenda kumwangalia kwanza? Wasemaje? Ah, yuko wapi? Wacha nimuone ndio nirudi sawa sawa nikalie hapa sasa. Ni kweli au si kweli? Au waambiwe bwana, wewe ulikuwa ukisikia Saidina Umar, Saidina Umar, Saidina Umar, Mungu amemleta leo yuko hapa, ingawa haiwezekani. Na iwe ni siku ya kiyama pia. Saidina Umar huyu, utaendelea kula, utaangalia Umar radhiallahu anhu al-Faruq, Abu Bakr Siddiq. Haya, panda juu uambiwe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huyu, siku ya kiyama ushaingia peponi, wataka kumuona Muhammad Rasulullah, sallu ala nabi, huyu hapa. Utaendelea kuponda au utakwenda kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukila hata sijui kwa nini umeingizwa peponi wewe. Ukila ukiendelea kula kwa sababu ni mroho mno au wapenda chakula mno, usiende kumwangalia Rasulullah Muhammad ibn Abdullah, hata sijui utakuwa umeingia vipi peponi. Utatoka kwenda kumwangalia, ah, huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio ambaye tulikuwa tukisikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu juu yetu kuwa na mahaba, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hili halina wasiwasi. Hiyo ni tafsiri ya tatu ambayo haijui isipokuwa Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Tafsiri ya mwisho ya nne ni tafsirun la ya'lamuhu illa Allahu azza wa jalla, ni tafsiri hakuna anayejua tafsiri hiyo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui tafsiri na aya hii iliyoko ndani ya Qur'an. Ista'thara Allahu biilmi, Allah mwenyewe ameibakisha ile ilmu, hakutaka kumwambia yoyote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui, na Jibril mwenye kuleta wahai pia hajui, kwa sababu Jibril alaihi salam hafichi wahai. Takuja mwambie Allah niambia hii maana yake ni kadhaa, lakini Jibril hajui, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui tafsiri ile. Na kama hawa hawajui, basi masahaba hawajui, na kama masahaba hawajui, tabiina hawajui, na kama tabiina hawajui, tabi'i tabiina hawajui, na kama tabi'i tabiina hawajui, sisi taabu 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 tabiina tutajua? Hatutojua. Ni tafsiri gani hiyo? Miongoni mwa tafsiri hiyo katika aya hizo ni al-ayatu alwarida bilhurufi almuqatta'a fi baadhi awaili suwar, ni zile aya ambazo ni herufi tu za kukatika katika baadhi ya mwanzo mwanzo wa sura fulani za Qur'ani. Mfano Alif Lam Mim. Sisi watu wa kawaida hatujui. Maulama waliotafsiri Qur'ani, maimamu wakubwa, wakifika hapo, Allahu a'lamu bimuradi, anayejua maana ya Alif Lam Mim ni Allah peke yake. Taha, anayejua maana ya Taha ni Allah peke yake. Yasin, Kaf Ha Ya Ain Sad, hakuna anayejua tafsiri hiyo. Sisi hatujui, maimamu wetu wanazuoni watukufu hawajui, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui, kwa sababu hakusema, na mtume hafichi ilmu. Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye anayejua ni nini maana ya Hamim, ni nini maana ya Taha, ni nini maana ya Alif Lam Mim. Haya ambaye mengine saa nyingine tusikia mtu asema Taha maana yake ni mtume, ni muhawala, ni kutafuta tafuta, kubambanya bambanya. Hakuna hata hadithi moja hata dhaifu inayosema kwamba Yasin ni mtume na Taha ni mtume na Hamim ni mtume. Alif Lam Mim kadha. Tuko jamaa? Sheikh Al-Allama Abdallah Saleh Al-Farsi rahimahullahu ta'ala. Jamani, sisi watu wa Afrika Mashariki yatakiwa watu kama hawa tuwataje mara kwa mara. Sheikh Abdallah Al-Farsi sio mtu wa kusahauliwa. Sheikh Al-Amin Mazrui si mtu wa kusahauliwa. Sheikh Nasir Khamis hawa, Sheikh Muhammad Sharif Famau, hawa ni watu jamani, vijana wa leo wanaosoma wajifanya kwamba hawajui kama hawa watu walikuwepo. Lakini Sheikh Abdallah ni mwanachuoni aliyefanya kazi kubwa sana, na ulimwengu licha ya East Africa, ulimwengu kashuhudia. Katika kutembea tembea kwake akifanya da'wa, alifika nchi inayoitwa hapa Malawi. Alipofika Malawi, asema ndio mara ya kwanza kumuona mtu kule anaitwa Alif Lam Mim. Jina lako ni nani? My name is Alif Lam Mim. Mwingine anaitwa sijui Twasin Mim. Huko Malawi walikuwa shazidi. Mtu akiona mtu amemwita mwanawe Taha, na mwingine asema umeita Taha, basi na mimi nishampata mwanangu, wangu ni Yasin. Aha, Taha yuko, Yasin yuko, mimi nataka, sitaki jina common, na mimi wangu ni Hamim, na mimi wangu ni Nun, na mimi wangu ni Qaf. Sheikh Abdallah asema sasa mimi nahofia huko mbele kuna mtu atakuja kumuita mwanawe Kaf Ha Ya Ain Swad. Unaona jina hilo? Na sisi tuko katika nchi ambayo nchi zetu hizi si za Kiislamu. Marejestra wa vitambulisho, wa mabathi, wa ma death certificates. Wewe ukienda kumwambia mtu si Muislamu, Mr. Samuel Omondi, Huyo ndio registrar mfano Samuel Omondi. Aha, wataka birth ya mwanao. Huyu mwanao aitwaje? What is the name of your child? His name is Kaf Ha Ya Ain Sad. Kwambia get out. Get out. Hajua sema nini. Atakwambia andika Kaf Ha Ya Ain Sad. Yani jina moja la baba bado, la babu bado, limemaliza mstari, limeanza na mstari wa pili. Jina gani hilo? Unaona bid'a zilivyokuwa. Kwa hivyo Sheikh Abdallah hata katika bid'a part 2 ana kitabu bid'a part 1 na part 2, akaweka maneno haya, viko madukani kwa lugha ya Kiswahili alhamdulillah. Kwa hivyo kuna tafsiri ambayo hakuna mwenye kujua tafsiri hiyo isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Sasa tafsiri inajulikaniwa na watu wote. Tafsir la ya'lamuhu illa alulama, tafsir la ya'lamuhu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tafsir la ya'lamuhu illa Allah. Sisi Waislamu, wallahi ndugu zangu, kivyo vyote vile, kama Muislamu, kama kijana wa Kiislamu, watakiwa ujue angalau maneno sahali sahali, yale ya ndani ambayo huwezi kujua, hayo ndio uje uulize mashekhe. Nimesoma katika Qur'an, nimeona mahala fakubu kibu. Hii fakubu kibu maana yake waweza kushindwa kujua hii fakubu kibu maana yake ni nini. Waddu law tudhinu fayudhinun, waweza usijue. Lakini innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, hata huelewi ni nini, hujui chochote. Na swala inakuwa ni tamu, swala waionea raha ikiwa zile aya zinazosomwa na wewe wajuajua zaenda hivi zaenda hivi, likikushinda labda neno moja, lakini context ile utajua hapa kwa zungumziwa kitu fulani, hapa kwa zungumziwa kitu fulani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini leo Waislamu sisi ghafla tulionayo, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, mambo ya dunia wanayajua sana, wanayajua nje kwa ndani, lakini akhira hum ghafiluna, wameghafilika nayo. Wangapi katika Waislamu mashallah, mambo ya kompyuta na mambo ya internet na mambo ya social media wanavyojua, sala, utashangaa, wayajua tena watoto wadogo wadogo. Sasa angalia, mtu hakusoma hata shule, hana primary certificate, lakini anavyojulia simu, anavyojulia laptop, anavyojulia mambo ya internet, na yeye hakusoma shule, anasoma kidogo tu. La ajabu upande wetu huu wa madrasa ansoma pia kidogo, na anaweza kuwa pia mfika sadis, akapata na shahada hii ndogo ya sadis ya kuanzia, lakini eti hajui chochote kinachosoma. Ukimwambia njoo tuswalishe, anaweza kutuswalisha akasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata, msikaribie swala yenye mliamini. Allahu akbar. Sasa maana yake nini? Kwamba watu wasiswali? Maana yake kwamba hujui yale maneno yasema kitu gani, sio? Hujui yasema kitu gani. Lakini twatakiwa pia tujue mambo ya dini yetu kiasi, si kwamba uwe alim, shekhe, daia, mimbar, la, lakini mambo ya dharura dharura uyajue. Sasa ni bidii yako, na sisi alhamdulillah tuko katika maeneo ambayo alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, anaishi maeneo yetu haya hana udhuru mbele ya Allah tabaraka wa taala, hana udhuru kabisa. Walimu wengi, mashehe wengi, basi mashehe usikizani na wanafunzi wanaosoma madrasa zetu wengi. Simu hizi leo ukiapply application utajua mambo mengi, lakini ni kwamba hatujaamua kwamba ni muhimu. Siku tukiamua tutaweza. Tuko pamoja jamaa? Wazee wa zamani, mimi nasikia sikuwepo wakati ule, wazee walio hapa wajua. Zamani Qur'an ilikuwa haitafsiriwi, sio? Sijui kwa nini haitafsiriwi. Nasikia watu wakisema oh, lakini mimi hudhania labda watu wafasiriwe nini na wajua maana yake. Nun wal qalami wama yasturun, walikuwa wajua maana yake, ndio maana ifasiriwi. Lakini ukiangalia hapana, hapana, kulikuwa na mambo mengine mengine. Msiwaamsha akili hawa. Aliyelala Usimwamshe. Ukimwamsha talala wewe. Maana atasoma baadhi ya aya alafu aone wafanyia vituko, hizi aya maana yake mambo mengine, huyu naye afanya mambo gani hapa? Haiendi kwa jamaa, msitafsiri tafsiri mkawaamsha hawa. Leo akina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, yeye ndiye amekuja kutafsiri Qur'an na wenzake wengine wakafuatia, na mpaka leo alhamdulillah tuna takriban tafsiri 20 za Kiswahili. Lakini tafsiri ambazo ni maarufu ni ya Sheikh Abdullah na Barawani na tafsiri ya Sheikh Nasr Khamis Abdurrahman na mwenzake Dr. Abdullah Al-Khatib katika wanazuoni wa Kilamu. Wao wawili wameshirikiana wakaandika tafsiri yao, Sheikh Nasr na Dr. Abdullah Khatib, katika tafsiri nzuri kabisa za Kiswahili ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala asajili hii ghafla, tujue kwamba ghafla ni adui wako. Mambo ya dunia wajua, lakini mambo ya akhera hujui. Hadithi mbili tatu huna, lakini mambo ya agriculture, ya engineering, mambo ya injini za meli, injini za meli wazijua majina, hii ni ya meli kadhaa, hii sijui meli kadhaa, hii ya kadhaa, hii ya wajua. Ndege hata hujapanda, lakini unajua vilivyoko huko ni kitu gani. Subhanallah, ya'lamun dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Tukiingia katika ghafla ya tatu ambayo Qur'ani imesajili. Ghafla ya kwanza ni kughafilika na ayati llah, aya za Allah tabaraka wa taala. Ghafla ya pili ni kughafilika na akhira, lakini dunia mashallah, dunia mashallah, watu wajua kweli kweli. Ghafla ya tatu ni alghaflatu anil mauti wa ma baada. Ni sisi waumini, na hatutakiwi tuwe hivyo, hatutakiwi tuwe hivyo, si sifa yetu, lakini kughafilika na mauti na yatakayokuja baada ya mauti. Yani saa nyingine utamuona Muislamu, kijana wa Kiislamu, na bahati mbaya mpaka wazee baadhi yao wa Kiislamu, kana kwamba amesahau kuna almaut, amesahau kabisa. Na kuna mwingine pia hataki hata kukaa mahala panapozungumzwa jambo mauti. Kizungumza mambo ya mauti, mauti akwambia Sheikh, tafadhali, why to die? Why to die now? Acha hayo kwanza bwana, hayo baadaye. Hebu tuzungumze haya ya kufa baadaye. Hawataki hata kusikia masala ya mauti kwa sababu wameghafilika na mauti. Suratu Qaf, Allah tabaraka wa taala anasema wajaat sakratul mauti bilhaq. Allah anakukumbusha kama umeghafilika ujue mauti ni wakati wote. Sote tulio hapa, wazee wenye kutushinda na walio katika rika zetu na walio chini yetu na vijana wetu wadogo, hebu niambieni mmoja ambaye rika lake hajatoka mtu wa rika lake hapa, hata kama ana miaka 5. Kuna mtoto wa miaka 5 amfanyaje? Yuwafa wa miezi, wa wiki, wa siku hiyo hiyo, mwingine akafa tumboni wakati wa kuzaliwa. Ni nani ambaye eti rika lake hakuna yoyote ambaye ashakufa? Nani? Vijana wenzako washakufa, ushawaona, waojua, wasoma nao, sio cheza nao, sio brother kabisa. Na wazee wengi na sisi wengi, lakini wanazuoni watuambia baina ya vijana na wazee wenye kufa zaidi ni nani? Wazee, sio? Ikhtalafa ulama ulmaskan, wamekhtalifiana ulama katika masala. Alakh asema ni nani? Wazee. Na alakh asema ni vijana ndio wanakufa wengi sana. Dalil, unayo maneno? Aha, kama wazee. Asikizeni, mimi na wewe tutashindana mpaka turudi kwa wataalamu. Kuna mwanachuoni wa Kiislamu mkubwa anaitwa Al-Imamu Ibn Uyayna, Sufyan Ibn Uyayna. Katika hao Tabi'i tabiina, zama za kina Shafi na wengineo, anasema aktharu man yamutu shuban, wanaokufa sana kwa wingi kila mahala na siku zote na kila msimu ni vijana. Vijana ndio wanaokufa sana. Wa aqallu man yamutu al-ashyakh, lakini wazee wanakufa kidogo kidogo sana, lakini akifa kishindo chake ni kikubwa. Mzee amefanya mambo, mzee amezaa, amejukuu, amefanya hili na lile, ameishi sana. Akifa aliyoko Unguja atapata habari, na aliyoko Nairobi, na aliyoko Arabuni, na aliyoko Uzunguni atapata habari. Ndio sisi twadhani kwamba wazee wafa, wazee wafa mmoja mmoja. Kwa hivyo wazee msiwe na shaka, mtakaa tu, hamfi sana sana, mtaendelea, nyinyi bado mpo. Sawa jamaa? Kisha akasema dalili yake ni kwamba siku zote hata hapa msikitini wazee na vijana, nani wengi hapa? Vijana ni wengi kuliko wazee. Wazee na waona subhanallah, tena wazee wengine wa kulazimisha kuingiza kwa uzee hawajafika sawa sawa, lakini twasema huyu ni mzee Sheikh Bazar, Sheikh Bazar mzee, lakini hebu mkurubia akiwa na fimbo uone maneno na bakora eh? Lakini sasa wazee hawa mnawaona ni kidogo. Kumbuka walipokuwa na wao ni vijana kama nyinyi, wao pia walikuwa ni wengi kuliko wale wazee wa zama hizo, si wao pia walikuwa ni wengi? Mbona hivi sasa kufikia hapa washakuwa ni kidogo? Kwa sababu walipokuwa wao ni vijana, wengi wao walikufa. Wengi wao walifanyaje? Sasa ndio wakabakia hawa. Saa nyingine utasikia wenyewe wakisema, mimi bwana rika langu hapa hakuna, hii Bakarani yote mpaka Mtopanga mpaka Kisauni, nimebakia mimi. Sisi ndio tuliobakia. Sasa ukisikia kwambia sisi ndio tuliobakia, wewe muulize swali moja, mumebakia kuharibu, mmebakia kutengeza? Saa nyingine si kwamba kubakia ni jambo zuri, ubakie lakini ufanye nini? Utengeze mambo, sio ubakie lakini ukiulizwa mambo ya kimila ndio wewe useme wajua sisi kimila chetu ikiwa jua limekuwa hivi hakuna mvua, huchukua ng'ombe tukazunguka mji tukaenda tukaichinja Alidina au Feri. Wewe ni mzee uliobakia kusaidia au kuharibu? Kwa hivyo wazee wabakie wenye kusaidia na wenye kutengeza mambo, wasiwe ni wenye. Sawa jamaa? Kwa hivyo kughafilika na mauti, vijana mshasikia kughafilika na mauti. Ukiona mzee amefika hapo, amehepa mishale mingi sana. Amehepa nini? Siku moja aliugua, watu wakadhani ndio kabisa, Allah kamjalia akatoka, kaanza tena. Siku nyingine wakasema safari hii twamwachia Allah. Walipomwachia Allah, na Allah naye akamwachilia akarudi tena, kwa sababu maradhi ni sambli mbili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maradhi ambayo utapoa na kuna maradhi ambayo inaitwa maradhu mautihi. Hadithi nyingi utasoma utasikia maradhu mautihi, Mtume katika maradhi yaliyokuwa ndiyo mauti yake, kwa sababu saa nyingine alikuwa na maradhi lakini hayakuwa ni ya nini? Ya mauti. Sasa leo utakuwa na maradhi, waugua ukatoka, waugua unatoka, lakini atakuja maradhi mengine yanaitwa maradhu mautihi, maradhi ya siku hiyo ndio maradhi ya kifo chako. Kama umebahatika kwamba umeugua, kwa maana kuna na wengine wafa hata bila ya nini? Kuugua. Kweli au si kweli? Kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi ambao ni wazima mashallah, lakini wamekufa bila hata ya mafua. Anlala nkula daku, akiamshwa hakuna mtu tena. Alfajiri anshiba daku, aenda nalo kwa Allah tabaraka wa taala bila kufunga, bila subhanallah, namna hiyo. Na siku hizi ni sana, ndugu zangu Waislamu, siku hizi ni sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yaati ala nnasi zaman, Zama zitakuja kwa watu wakati wake, zama umma wangu watafikiwa na zama. Yakthuru lharaju, haraju zitakuwa nyingi. Masahaba walikuwa hawajui ni nini maana ya haraj, wakamuuliza ya Rasulullah, wa mal haraju, haraju ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mautul ghafla, kufa kwa ghafla, kufa kwa ghafla. Leo mtu iwafa mbele ya mlango wake, accident hiyo. Zamani ukisikia mtu amekufa kwa ajali, wauliza alikuwa Sabasaba pale, alikuwa Marikiti, alikuwa Nairobi, alikuwa. Siku hizi ajali hakuna barabara, wafungua nyumba yako mlango fia, kijana wa delivery na pikipiki. Ma delivery mjirekebishe, by the way, ma delivery mfanye nini? Vijana wetu wafanya kazi lakini salala, yani wewe anavyopita tosha, una overtake vipi wewe delivery? You want to deliver yourself to the death. Kwa nini ufanye namna hiyo? Saa ingine na drive mimi sijaangalia wewe show. La haula wala quwwata illa billah. Yani subhanallah, mbele ya mlango wako wapigwa tafarao na pikipiki, mtoto wa jirani, mtoto anayekuita ami ankufa ajali, ankufa bila ya kwenda barabarani. Ndugu zangu, wenye macho hatuoni, akili tulizonazo tutazingatia lini Sheikh? Sasa huu umeme, electricity na hii stima nayo mara ngapi imeua watu? Juzi juzi hapa Marikiti hapa Mombasa, siku hiyo waya kumbe mkatika. Mfanyi biashara mmoja katika ndugu zetu wa Kisomali, kuna mtu ampigia simu, aliposhika simu hivyo azungumza na yule mtu, basi yale mazungumzo yakamchukua akaghafilika, akashika gongo la stima namna hii, watu wasikia pa, inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mauti ya ghafla yamekuwa ni mengi, na Allah tuambia wajaat sakratul mauti bil haqq. Kisha mbele Allah tabaraka wa taala asema, ikifika siku hiyo waambiwa hii ghafla sasa ndio yaja, lakad kunta fi ghaflatin min hadha, lakad kunta fi ghaflatin min hadha, si wewe ulikuwa umeghafilika na kufa, si ulikuwa wadhani kifo bado kiko mbali, ulikuwa umeghafilika. Fabasaruka al-yawma hadid, leo macho yako ulikuwa huoni, lakini leo waona kweli kweli, ulikuwa waghafilika. Kwa hivyo ndugu zangu, mkubwa mdogo, aliye na maradhi, ambaye hana maradhi, walilahi alhamdu kabisa, kama yuko, manake hilo pia ni nadra. Ndio siku hizi ukasikia fulani ampelekwa hospitali India, usiulize kwani ni mgonjwa, uliza kwani amezidiwa. Kwani amezidiwa. Leo mtu akienda hospitalini huwa amezidiwa, si mgonjwa, sababu watu wengine wakiwa wagonjwa husubiri subiri, haina neno, inshallah labda kesho tainuka sawa. Akipelekwa hospitali huanzidiwa. Kwa hivyo usimuulize kwani ameenda hospitali kwa mgonjwa, kwa amezidiwa. Hiyo ndio lugha safi. Kwa hivyo mauti ndugu zangu yaja, na mauti hakuna shaka, na wenzetu waliotangulia masha Allah, suala la mauti walikuwa wameweka nusba ainaihim, mbele ya macho yao, amama ayunihim. Kila mmoja anafikiria sitofuturu, kama hivi tulivyo hapa baada ya asr, sitofuturu, Allahu a'lam, kesho sijui kama itafika nifunge, natia nia, lakini alhayatu biyadillah, maisha kupumua mkononi mwa nani? Ma Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hii ni ghafla mbaya sana. Ghafla ya tatu, kughafilika na mauti, kwamba utakuwa ni mwenye kuondoka. Naona wakati kila nikitaka kuongeza wakati nao ni huo, lakini tukisimama kwa hizi tatu kisha tufanye conclusion ni bora. Ghafla ya kwanza ni ghafla ya nini? Ya aya za Allah tabaraka wa taala. Twaghafilika kabisa, twaghafilika. Ghafla ya pili, Twaghafilika sana na akhira, lakini dunia mashallah, dunia tuko sawa sawa. Hivi mwezi wa Ramadhan kuna baadhi yetu sisi Waislamu hajasoma hata juzu moja, wakao hakuna. Hapo ulipojiulize, mimi nitapata tena Ramadhan? Wacha juzu moja. Kuna watu katika sisi hajasoma sura hii moja, kasema leo wacha nisome alam tara kaifa faala rabbuka peke yake. Leo tukiwa siku ya 9 ya 8, hata sura moja bado. Iwachukua riziki ya Allah iwala, iwapumua hewa ya Allah tabaraka wa taala, iwafungua macho kwa uwezo wa Allah tabaraka, kila kitu Allah iwampa. Lakini anjaliwa ajua kusoma Qur'an, hata kama mengi hayajui, sura moja hajawahi kuisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sura moja. Wacha hivyo, kuna Muislamu yuko tu wafuturu akala daku, aya moja hajawahi kuisoma tangu Ramadhani ianze, aya moja peke yake. Wacha sura, juzuu, khitma, aya moja bado, bado kabisa. Idha jaa nasrullahi wal fath, bado. Tabbat yada abi lahabi wa tab, pia bado. Lakini yuko na yuwaona yuko sawa, na pia husema wajua, huu Uislamu ungekwenda hivi, watu wangekwenda hivi, mashekhe wangekwenda hivi. Subhanallah, wala haula wala quwwata. Na ukimwambia ndio mjuzi kweli kweli. Ni ile darasa iliyopita nilipoambia bwana mmoja hajui chochote, akielezwa hupinga, husema sikiza bwana, mimi sikusoma dini, lakini mtu hanidanganyi. Kibri si kibri, sikusoma lakini mtu afanye nini? Anidanganye. Sasa ukusoma huwezi kudanganywa vipi? Kisha udanganye kwa ajili ya nini? Ndugu zangu Waislamu, ghafla hiyo ni ghafla mbaya sana, kwamba mambo ya dunia mashallah, lakini ya akhira hatuna ihtimamu. Na ghafla ya mwisho ni ghafla ya kughafilika na mauti, kwamba wakati wowote twaweza kuondoka duniani kama walivyoondoka wenzetu wengi tuliokuwa nao, na sisi pia tutaondoka. Sote tuko katika foleni, tunaenda mmoja mmoja. Lakini hii foleni hii ni ajabu, haiendi kwamba huyu akimalizika ndiyo huyu na huyu akimalizika tukajua, la, ni foleni tumesimama hivi, lakini yachukuliwa yule, akachukuliwa huyu, akachukuliwa wa mwisho. Sio maadamu nimeanza mimi kuzaliwa basi katika hii family mimi ndio nitaanza kufa. Hapana, utaona yule wa mwisho amekufa, yule wa kwanza bado yuko. Kweli au si kweli? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mmoja katika wazee hapa Old Town alinifurahisha sana. Alisema kwamba wajua, sisi katika ulimwengu huu hivi sasa ni kama, asema yeye walivyokuwa ni vijana, na asema najiona ni kana kwamba kulikuwa kumepangwa watu msururu mrefu, laini, foleni mpaka mbali. Sisi tuko nyuma tunaangalia, hatujui wa kwanza yuko wapi, tunaenda tu, tunaenda tu, tunaenda tu, mara tukaja tukafika mahala tukaona ala, kumbe wa kwanza ni yule, manake wale wengine washakwenda. Asema mara tukifanya hivi twaona mbakia watu watatu, mara tukifanya hivi hatuoni tena mtu mbele. Sasa yani asema rika letu hatuoni tena mtu mbele, kilichobakia ni nini? Inna lillahi wa inna ilaihi. Hata sisi tuweza kutangulia kabla yake. Haya, tushamaliza, twamaliza na aya hizi za kufunga kughafilika ghafla hii. Arrijalu kawamuna ala nisa, wanaume ndio watakawasimamie mambo ya wanawake. Si Qur'an suratu Nisa hiyo, arrijalu kawamuna ala nisa, Qur'an. Je, tumeghafilika au ile kawama aliyotupa Allah tabaraka wa taala kaweka katika mabega yetu tuwe hivyo hivi? Sasa harusi ikapita hapa, unaona wanawake na madera ya kutoboka toboka, manake ndio Itakuwa ile harusi ya sijui kupelekwa vitu, sijui kitchen party namna hiyo. Hao wanawake huwa wametoka wapi? Wametoka wapi hao wanawake? Na sisi tumeambiwa jamani, sikizeni wanaume, arrijalu qawwamuna ala nisa. Na tunaona wanawake wapita na madera yaliyotoboka na ngoma na vigelegele, wanaenda katika sehemu zao zingine, na sasa ni munkar. Tupo jamaa. Mombasa zamani kulikuwa ni mambo ya harusi tu, ikaja sasa kuna kitu kinaitwa kitchen party. Kitchen, kuna mtu hajui kitchen party hapa? Sote tuelewa, sio? Imeanzia wapi kitchen party? Sisi kughafilika wanaume, na wenye kuanzisha vitu hivi mara nyingi ni kina nani? Kina mama. Kitchen party bwana, nayo ukiangalia gharama yake yatosha harusi ya kijana mwingine. Juzi nasikia sasa kitchen party hiyo yajulikana, inkuja nyingine sasa. Wajua ni ipi? Inkuja nyingine inaitwa talaka party. Talaka party, yani mke aomba talaka aachwe, na yule mume amwambia tulee watoto tuntoka aniata aniata, mpaka akimwacha siku hiyo basi atengeneza a big ceremony, a big party. Sasa hiyo pia yuko inaitwa talaka party, yani anaita wenzake wanasherekea kuwachwa kutoka katika mateso, kuwa free. Hii talaka party bwana, Mombasa sasa imeanza. Na hofia hata sitaki kusema, ikaja tena death party, yani mke akafiliwa na mumewe, badala ya kuhuzunika eda, yeye ndiye akasherekea kweli kweli, ndio afadhali aondoke tena, hajakufa vizuri kwenda kufa mbele, mkewe akwambia namna hivyo. Hiyo ni death party zitakuja. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana kawama ambayo Allah tabaraka wa taala ametuambia katika Quran, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ghafla nyingine ni kughafilika sisi katika haya mambo yote, kughafilika na tauhidi. Hili tusilisahau, tauhidi, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Bado bila ya siri, bila ya uoga, bado baadhi ya Waislamu wanafanya shirki, wana na vitu vitu, hawataki kukomeka na uganga na uchawi na ushirikina. Alafu waja msikitini, Allahu akbar, akusanya Alkaaba yote ile aiweka hapa. Kumbe bwana yeye ni mganga bwana, kumbe mshirikina bwana, kumbe ahusudu watoto wa watu, kumbe ahusudu mali za watu. Ghafla. Na hapa kuna kitu kimoja, ikiwa suala la ushirikina umehusudu mtu, mtoto wa mtu au mtu mwenyewe au mke wa mtu au biashara ya mtu, hata ukatubia, tusikize vizuri jamaa, hata ukafanya nini? Wengine waweza kushtuka, itakuwaje na sisi tusikia ukitubu Allah, hata ukatubia bado kuna shida. Kuna shida vipi? Ushatubia, tauba kama imekamilika na Allah shaikubali, siku ya Kiyama Allahu tawwabun rahimun ghafur, atakusamehe. Mimi madhambi yangu ya kunishirikisha nishakusamehe, nishakusamehe kabisa. Kwa hivyo hakuna mushkila. Lakini yule uliyemhusudu mtoto wa mtu aje aseme huyu amenihusudu kwa ushirikina, Allah atambia ushirikina mimi nishamsamehe. Baba, sasa malizana na huyu, malizana na huyu uliyemhusudu mtoto wa mtu yuwasoma, ukamtia kichaa, ukamtia uwazimu mpaka hakusoma tena, malizana naye. Utamwambia njoo uchukue kipande cha ploti, ploti iko huko. Utamwambia ngoja nichukue pesa ndani ya benki, hakuna. Kwa hivyo hata ukatubu, hata ukatubu, kwa sababu Allah haingilii haki ya mja wake ipotee. Wama Allahu bidhalim, yani Allah tabaraka wa taala si dhalam lilibad kabisa. Kwa hivyo kama umehusudu mtoto mmoja, kama umehusudu watoto wawili, kama umehusudu mali ya mtu, kama umehusudu biashara ya mtu, tuko jamaa, basi sasa itakuwaje siku hiyo? Allah sema nishakusamehe upande wangu, upande wangu nishakufutia shirki kabisa.
Lakini sasa hii ni dhulma, kwa sababu shirki ilizaa dhulma. Shirki ilizaa nini? Sasa uambweje? Sasa hii dhulma malizana nayo, na kumalizana nayo ni wewe wachukue hizi swala zako unazoswali, shika. Bado saumu, shika. Ulisoma Qur'an, shika. Bado na kuna mwingine, hasa wengine huyu ashamalizikiwa, hana thawabu hata moja. Madhambi chukua, madhambi chukua, madhambi chukua. Hata kama umesamehewa wewe ushirikina, uko katika usalama. Kwa hivyo jamaa, leo kuna vijana ambao huoa, baada ya kuoa, subhanallah, kumbe kuna kijana mwingine yeye pia alikuwa ataka binti yule hakupata, amekwenda huko, wazazi wa kijana yule nani wakamroga huyu ambaye amepata binti, ameoa mwezi wa kwanza hakuna kitu. Nafikiri tukisema hivyo tuelewana, watu wazima, baba zetu. Mwezi wa pili hakuna kitu. Mwezi wa tatu banka lipo, hakuna umeme, litafanya kazi hilo? Litakupepea au utakufa na joto? Na mimi nasema mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hata naenda mbali. Wasichana wa leo atakaa miezi mitatu, mwezi wa kwanza akuangalia hivi hivi, wa pili kuangalia hivi, wewe amletea masamaki na makeki na shawarma na pizza, yuwashiba, lakini miezi mitatu sijui huyo afaa kuambiwa radhiallahu anha. Chembelecho shekhe wetu ni sahaba wa 2026. Mimi nafikiri wiki moja tu, wewe vijana mwajua vizuri. Wiki akiona siku ya kwanza labda huyu jamaa ona haya, ya pili hajua jamaa naona atachangamka tu. Give him time, give him time. Day 5, day 6, day 7 ukirudi ashatoroka. Nini? Nimeolewa vipi? Lakini nani amefanya? Eti mzee fulani, mama fulani, ami yake, sijui nini, mpaka mtoto huyo akabaki hivyo. Mtoto wa kiume huyo hakuweza tena kuoa. Ni shirki, si shirki? Ukitubia kwa Allah ukalia machozi, hata Allah atakusamehe. Alafu kadhia ya huyu mashtaka, malizana naye, mimi ya kwangu nishakumalizi. Ndio maana tauba ina masharti mangapi? Manne. Sharti la nne, kama umemdhulumu mtu umalizane naye, hata kama Allah tabaraka wa taala shakusamehe, lakini malizana naye. Binti wa watu hakuolewa mpaka kufa kwake, au ameolewa umemfanyia mambo, akiolewa na 45 45 kuna mayai ya kuzaa tena, ankwenda kula ankaa tu kama birth registrar, hana chochote ambacho atafanya nini. Kumbe kuna mtu mmoja hapa, kuna mama mmoja, kuna mzee mmoja, huyo binti hata ukatubia Allah atakuja siku ya Kiyama. Manake Allah ataonyesha kila kitu, yauma tubla sarair, siri zitajulikaniwa nani. Saa ingine mtu hawezi kujua alirogwa na nani, alihusudiwa na nani, lakini siku ya Kiyama husda zote zitaonekaniwa. Sasa tuko pamoja? Basi ile kutozaa wewe binti wa fulani, binti fulani, ni mzee fulani, mama fulani. Oh. Mola, nataka haki yangu, nataka haki yangu, na mimi ningeacha mtoto, mtoto akazaa mjukuu, lakini nataka. Kuna usalama hapa? Kwa hivyo kila mmoja afikirie hapa, nafikiri hakuna, lakini afikirie mtu aliyehusudu mtu mmoja, wawili, mabiashara, mabinti, watoto na vitu hivyo vyote. Ghafla, lakad kunta fi ghaflatin min hadha, lakini itakuja fakashafna anka ghitaak, utakuja kuondoshewa kile kizibo. Fabasaruka lyauma hadid, siku hiyo macho yako ndio yataona haki ni ipi na batil ni ipi. Inshallah Allah atuwafikie kila la kheri, atutoe katika ghafla. Na maudhui yetu ya leo, biashara ya mwezi wa Ramadhani, ni kwamba hii biashara kuna adui mkubwa sana wa mu'min. Ghafla ni adui wa mu'min, ghafla ni adui wa mu'min.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shukran wa jazakumullahu khair.